Hii ni furaha kutoka kwa baadhi ya wajumbe na makatibu kutoka jimbo la Ulanga ambao walialikwa na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham nyumbani kwake mkoani Dodoma kwa ajili ya kupata chakula kwa pamoja, hafla iliyopewa jina la Dinner Gala. Sifanyi haya kwa sababu ya uchaguzi umekaribia, nafanya haya kwa sababu ni furaha kwangu kuona watu wanafurahi. Nimenukuu kauli hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham. Viongozi mbalimbali walikuwa sehemu ya wageni waliofika katika gala hiyo wakiongozwa na Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma na wengine wengi. Pia wabunge wakiongozwa na Mheshimiwa Hamis Taletale, Mheshimiwa Hadija Taya, Mheshimiwa Festo Sanga, Mheshimiwa Nasi pamoja na baadhi ya wawakilishi kutoka ofisi za viongozi. Kama ilivyo ada, Ngasa TV pia tulikuwa eneo la tukio kwa ajili ya kukuletea matukio yote yaliyoendelea katika gala hiyo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Anga mna Salim na sisi tuna Mavunde. Watu wa watu. Viongozi ambao wanajishusha kwa watu. Viongozi ambao wanatengeneza mahusiano mazuri na watu. Jamani, mtake nini? Nawaambieni ukweli kabisa, yani kutoka ndani ya nafsi yangu, kupata mtu kama Salim sio mara zote. Na kuna watu wanasema kila siku mtu akipotea ndo mtajua thamani yake.
Huyu bwana hatungoje akafa ndio tuseme mambo mazuri. Huyu bwana tunampa maua yake wakati anaweza kuyanusa. Huyu sio mbunge mbunge, huyu ni mbunge na nusu.
Mimi nilialikwa na rafiki na ndugu yangu. Ninyi Salim ni mbunge wenu, lakini huku bungeni anao rafiki zake na ndugu zake. Moja kati ya rafiki na ndugu zake ni mimi niliyesimama hapa.
Kuondoa taswira ya anafanya hichi kitu kwa sababu uchaguzi unakaribia.
Ndio.
Naomba kielezee kiundani ambacho kinaendelea hapo nje.
Ndio. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakatafsiri hivyo, lakini mimi ni desturi yangu ukiacha watu kuwaleta bungeni na kukaa nao kufurahi nao. Cha kwanza mimi sina desturi ya kutoka toka.
Sawa.
Yaani kwamba nimeenda club nimefanyaje. Kwa hiyo mkusanyiko wa watu huu mimi unanipa faida mbili. Faida ya kwanza najiona kama nimeenda kuenjoy, lakini faida ya pili nimekutana na watu ambao tunafanya wote kazi, kwa hiyo napata muda wa kubadilishana nao mawazo na kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la chama, la serikali, lakini mimi kuongeza wigo wa kufahamiana na watu, kuhakikisha kwamba tunatanua wigo wa mahusiano zaidi kwa watu ambao wananizunguka.
Sahihi. Sahihi.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Kabla tujaendelea mbele zaidi, na nilikuwa nataka nipate kwanza introduction ambacho kinaendelea hapo nje.
Yeah.
Mimi nataka kumfahamu Mheshimiwa Salim. Kwanza amezaliwa wapi? Amekulia wapi? Maisha yake ya elimu mpaka hapa kidogo ulipofikia. Ili kwa mtu ambaye pengine anakutazama kila siku, anakutazama kama wewe ni role model, ajue umetokea wapi na mpaka hapo ulipofikia.
Cha kwanza watu wote unaona wako hapa nje, asilimia 60 au 70 ni watu ambao wamenikuza kwenye maisha yangu. Kwa sababu mimi nimezaliwa mwaka 1985 mwenye wilaya ya Ulanga tarehe 4 mwezi wa 4. Nimekuwa pale, nimesoma shule ya msingi Mahenge Ulanga, maana kwa maana Mahenge mjini. Baada ya kumaliza darasa la 7 nikaenda O level ambayo nimesoma Kwiro Secondary School. Na baada ya kumaliza O level nilimaliza kwa shida kidogo kwa sababu hali haikuwa nzuri.
Sahihi.
Lakini nilijitahidi nikamaliza O level, lakini nilianza hustling, yani kwa maana ya kutafuta maisha, sio kwenye upande wa siasa, kwenye utafutaji tu kwenye Na maisha yangu nimeanzia pale, yani inawezekana kwamba 80% ya mafanikio yangu pia yanatoka Ulanga.
Nimekusikia unasema hali kidogo haikuwa nzuri. Ehe, na imani hapo kuna challenges nyingi sana. Naomba uniambie matukio ambayo wewe hutokuja kuyasahau kwenye utafutaji wako, matukio ambayo hata leo hii hapa ulipofikia ukikaa ukifikiria, ukiwa hata unamsimulia pengine hata mtoto unamwambia kuna matukio mimi sitokuja kuyasahau. Haya hapa.
Kwanza labda watu wanatakiwa kufahamu, watu wakiniangalia huwa wanaamini kama labda mimi ni mtoto wa kishua, wakiona huu rangi rangi wanahisi kama labda ni mali nimeachiwa na marehemu mzee wangu.
Yeah. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Hapana, yani mimi nimetoka kwenye familia maskini sana. Kweli nimebahatika, baba yangu alikuwa ana asili ya India, lakini hali yake ya kimaisha hakuwahi kufanikiwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo na mambo mengi sana ya kukumbuka, nikisema niyaelezea hapa niliyoyapitia, ukianzia kwenye makuzi yangu ya mwanzo. Mimi ni wale wa kutembea viatu nikiwa, yani hata malapa ni issue, yani tatizo.
Mm-hmm.
Yani natakiwa niende shule, nitoroke shule, niende nikauze karanga, kiuza karanga ndo tupate chakula cha jioni.
Mm.
Nikionaga zile video watu wanaposti kwenye mitandao, mtu yuko usiku ana ukuni anasonga ugali, ndio maisha ambayo mimi nimekulia.
Mm. Okay.
Unarudi saa 1, saa 2, unajua kwenye vijijini saa 1, saa 2 tayari ni usiku.
Mm.
Unaanza kujikuta yani unatembea umbali hata wa kilomita 1 na hujakutana na mtu.
Mm. See.
Unafika nyumbani na unakuta hakuna ya mzee kilichopikwa.
Oh.
Kwa hiyo cha kwanza unaanza kwenda kutafuta kuni, unarudi unawasha moto, unasonga ugali, alafu pia hujui mboga unaitoa wapi. Unaenda kwa mama mkubwa au kwa bibi. Ni yani matukio ni mengi sana mzee, lakini kwenye hustling zangu nina historia kubwa sana ambazo naweza nikaelezea, yani na nishawahi kueleza.
Mm. Mm. Mm.
Baadhi ya tukio ambalo kiukweli siwezi kusahau ni tukio ambalo siku moja nakumbuka nilikuwa tumeenda Mozambiki, na unajua policy zetu za nchi za wenzetu kidogo, na ndio maana unakuta wawekezaji wanakuja sana kwenye nchi yetu kwa sababu nchi yetu ni salama, ina amani.
Mm-hmm. Mm. Sure. Sure. Yeah.
Unaweza kukutana na polisi wa nchi nyingine ya Afrika, yani yeye ana act kama vile ndo jambazi.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa Mozambiki, tukakamatwa na polisi. Kweli tulikuwa illegal, lakini kitu tulichofanyiwa ilikuwa ni zaidi ya illegal, kwa sababu tulichukuliwa kila kitu mpaka viatu vya kuvaa.
Mm.
Unajikuta unatakiwa kurudi Tanzania, huna nauli na haujui unafikeje.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu, Mozambiki walikuwa magari ya Azam yanapeleka peleka ice cream.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu ni Watanzania niliomba, lakini yule dereva alinielewa na nasahau jina lilikuwa ni nani, na natamani kuna siku naweza nikaonana naye at least hata mimi nirudishe fadhila zangu.
Mm. Okay. Okay.
Alinibeba kutoka Mozambiki mpaka ananishusha Mbagala.
Mm.
Na niliposhuka pale nilikuwa sina nauli ya kufika Kinondoni, mimi nilikuwa naishi Kinondoni na familia yangu. Kwa hiyo nakumbuka alinipa shilingi 2,000. Kipindi kile malapa yalikuwa yanauzwa shilingi 800. Kwa hiyo nilinunua malapa shilingi 800 na nauli ilikuwa shilingi 300. Kwa hiyo nafika nyumbani nikiwa na shilingi 900, halafu familia inajua baba ametoka nchi za nje.
Mm.
Maana ukisha umetoka Tanzania alafu umerudi na shilingi 900 nyumbani.
No. Hey.
Una imagine yani watu wanashindwa kukuelewa yani kwamba sasa baba ametoka kazini halafu haeleweki yani, unaona vitu kama hivi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Inauma kutoka moyoni, unashindwa kuelezea nini kimekukuta, lakini unapiga moyo konde.
Mm.
Haya maneno ni ya kuongea labda na mke.
Sure.
Na nashukuru Mungu nilipata mke bora.
Mm.
Ni mke ambaye nilimuoa nikiwa na miaka 21 nakumbuka. Nimeoa nikiwa na miaka 20.
Mm.
21 nimepata binti yangu wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa tunaelekea kufika kwenye miaka 20 yetu ya ndoa.
Oh, that's big.
Kwa hiyo it's very big. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matukio tu, lakini nakumbuka tukiwa Mozambiki nimeshawahi kupotea msituni mimi tangu saa 6 usiku na kuja kukuta kijiji kingine ni saa 10 jioni, kesho yake hujala, unakunywa maji kwenye madimbwi.
Mm. Oh, no.
So ndio maana napendaga sana kuzungumza na vijana hustling.
Mm.
Mimi sijawahi kuwaza kama nitakuwa mbunge mpaka hii heshima ambayo ninayo saa hizi.
Sahi. Mm.
Najaribu kuwazaga kwamba ni nguvu zangu, lakini nasema kuna mkono wa Mungu pia nyuma yake.
Sure.
Kubwa ambacho wanatakiwa kujifunza vijana ni kwamba
Mm.
Sio kila unayempenda anaweza kubaki kwenye maisha yako.
Okay.
Lakini kubwa zaidi kwamba sio kila unayemwamini kwenye maisha yako anaweza kawa mwaminifu.
Okay.
So ni jinsi tu ya kuishi, lakini kikubwa ni kwamba unatakiwa kuwa na hekima na busara, ujitume, uvumilie, ndio unaweza kufika kwenye malengo ambayo unahitaji.
Okay. Sorry for interaction, mheshimiwa. Hiyo tutaongea mbele zaidi ya kushauri vijana na nini. Na ningependa pia tuongelee challenges nyingi kwa sababu hicho ambacho umenielezea mimi tayari nimepata kitu. Salim Alaudin Hasham, na hivyo ulivyo, huo muonekano, nywele na nini, pengine mtu anaweza akajiuliza huyu ni Mwafrikasti, ni mtu wa wapi? Kwa sababu jina tu lenyewe lilivyokaa na namna ambavyo unaonekana, kama ulivyosema watu wanakuchukulia kishua, lakini ni namna tu ambavyo ulivyo. Ni mtu wa wapi? Yani wewe kama baba labda ni upi, mama ni upi?
Mimi nakumbuka kwamba mimi baba yangu ni Muhindi na mama yangu ni Mpogolo kabisa wa pale Ulanga.
Oh.
Na baba yangu alifika Ulanga, kwa historia alikuwa amenielezea, alifika Ulanga mwaka 1970.
Okay.
Mpaka wanakuja kukutana na mama yangu, mimi ni wa 1985. Kwa hiyo ali haso na yeye mpaka nakuta. Kwa mimi asili yangu mama yangu ni Muhindi, baba yangu ni Muhindi, lakini mama yangu ni Mpogolo kabisa.
Okay. Okay.
Ya, na mimi nimezaliwa pale Ulanga. Yeah.
I believe before Ruby International kuna some kind of business ambazo hapa na hakika tutakuwa umefanya, umejitafuta tafuta mpaka tukafika huku tulipofika. Naomba nijue hapa katikati nini ulifanya mpaka katika upande wa business.
Yaani kabla ya Ruby International brother,
Yeah.
ni sijui ni biashara gani sijafanya. Nilipa wakati mgumu sana, na ndio maana nikiona vijana wanachagua kazi za kufanya kidogo inanipa wakati mgumu.
Okay.
Sisemi kama mimi ni mzee, lakini mimi napenda sana watu wenye uthubutu, kwa sababu hata mimi nilithubutu.
Okay.
Yaani kuanguka kwangu mimi ilikuwa ni somo kwamba kwa nini nimeanguka, nilikosea wapi.
No. No. Okay.
Biashara ambazo mimi nimewahi kufanya, mimi nimechoma mishikaki na ndizo naiona vijana wanachoma mtaani sasa hivi nimefanya.
No.
Nimeuza hizi karanga za kucheza na coins hizo nimefanya.
Oh.
Nimewahi kufungua mgahawa alafu mpishi nikawa mwenyewe. Nimekuwa mwenyewe, yani kwamba sasa ukitoka uoni hela, ukiwepo mwenyewe unaona hela, unasema hapa ongeza roiko kidogo kupikwe.
Uoni.
Yani nimewahi kuwa na duka mimi. Kuna kipindi nikikumbuka nasemaga kwamba nilitumwa na kijiji ili kutafuta hela. Nilikuwa na duka nauza spare za baiskeli, nilikuwa nauza vifaa vya ujenzi kwa maana misumari na vitu vingine, nilikuwa nauza vifaa vya ushoni, nilikuwa nauza chakula, yaani ile duka lilikuwa na kila kitu.
Sawa.
Alafu sasa pia nilikuwa sielewi kipindi hicho kwamba nimepataje leseni ya kufanya biashara hizo zote, sababu huwezi kupata leseni ya ujenzi ni vitu vingine, biashara ya spare ni kitu kingine, biashara ya vifaa vya ushoni ni leseni nyingine.
Okay.
Lakini mimi nilipewa leseni nikawa nafanya. Baadaye nikawa najiuliza nilikuwa napataje leseni, lakini tulikuwa na mazingira nilikuwa naishi kwa sababu nilikuwa na vijijini, lakini mimi biashara zote nimewahi kufanya.
Yes.